Bado tupo katika eneo hili la kijiji cha utamaduni ndani ya mkoa wa Shinyanga, kijiji au eneo ambalo limetajwa kuhifadhi mila, utamaduni wote wa kabila la Wasukuma. Na itakumbuka kwamba kabila la Kisukuma ni miongoni mwa makabila makubwa kabisa katika ardhi ya Tanzania. Hapa tupo katika nyumba ya Itemelo.
Nyumba ya Itemelo maana yake hii ndio ofisi ya chifu. Kwa Kiswahili rahisi ni Ikulu. Hapa mambo yote ya chifu huwa yanafanyika humu ndani.
Ngoja kwanza. Mtazamaji, hapa tupo kwenye nyumba ya chifu. Hapa ni Ikulu, kwa hiyo tunaongea kwa utaratibu. Twende kazi. Kwa hiyo hapa tupo Ikulu.
Tuko Ikulu. Hii Itemelo.
Itemelo.
Hii ndio ofisi ya Ikulu ya chifu. Mambo yote ya mila ya chifu huwa yanafanyika humu. Na humu anayeruhusiwa kuingia naye chifu ni mke mkubwa tu, na lile baraza lake la wagongogongo kama mimi. Ndio tuna
Ngoja ngoja, wagongogongo na maana gani?
wagongogongo
Wapambe au wasaidizi wa chifu?
ni wasaidizi wa chifu. Wagongogongo ndio wana mamlaka ya kuteua chifu sehemu zote. Chifu hawezi kuteuliwa bila wagongogongo. Wagongogongo ndio wanakaa, wanajua huyu ndio anatufaa awe chifu wetu, ndio wanamsimika. Wanapokuja kusimikwa yule chifu, wanakuja na machifu wengine. Hayo mambo ya kumsimika ndio yanafanyika humu.
Kwa hiyo zile siasa za kichifu, wagongogongo akichukiwa tu wanaweza wakampiga mtama chifu.
Hapana, hapana. Kuna mambo ya mila ambayo huwa yanafanyika. Kuna dawa huwa zinafanyika, zinatengenezwa. Zinapotengenezwa wanakuja wale watoto wa ukoo wa chifu. Sasa atakayekubaliwa hiyo sehemu awe chifu, atakayekubaliwa hiyo sehemu awe chifu, ndio tunayemsimika, na huyo atakuwa chifu mpaka maisha yake yote. Chifu atakapopoteza maisha, wagongogongo watakaa tena, watatengenezwa ile dawa, wataitwa watoto wa ukoo ule, watatengeneza tena chifu mwingine.
Unafikiri ipo haja ya kuendelea na haya mambo ya kichifu kwa sababu ni kama yamepitwa na wakati?
Kuna haja ya kuendelea na mambo haya ya chifu. Kwa sababu gani? Chifu, haya mambo kuna mambo ya mila huwa yanafanyika, zinatengenezwa dawa ili watu wazidi kuwa na imani, watu wawe na amani. Machifu huwa wanatafuta amani kwa njia ya madawa, sio kwa shuruti, ndio wanaituliza nchi.
Lakini watu wamekuwa wamesema haya mambo ni kama ya kishirikina na kichawi chawi. Inakuwaje hii?
Hayo sio, hapana.
Hebu tumia nafasi hii kuambia Watanzania haya mambo ni rasmi, sio ya kishirikina.
Hayo mambo ni rasmi, sio ya kishirikina, ni ya imani kama imani za msahafu na Biblia. Na sisi mambo yetu ya imani ndio haya.
Chifu Senge, hivi unafikiri kuna maana yoyote ya kuwa na kijiji kama hiki?
Ndio. Jambo la kwanza lazima tumpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye tulimpa jina la Hangaya. Yeye amefanya juhudi sana kuitangaza Tanzania ulimwenguni kupitia Royal Tour. Bwana. Kwa hiyo rais amefanya jambo kubwa sana kuitangaza Tanzania iwepo katika ramani ya dunia.
Na nyie kwa mila zenu nadhani mnaweza kuwa mkashiriki katika kuwa sehemu ya utalii.
Kwa kweli ukiangalia sisi machifu ndio warithi wa mambo ya kale na ndio wenye kudumisha mila na desturi na ndio wenye kudumisha mambo ya tourism.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.